Katika swala zima la afya ya akili limegawanyika katika vipengee vitatu.
Naam. Vitatu. Naam, naam, naam.
Kuna kuwa na usawa wa afya yako ya akili, kuna matatizo ya afya ya akili ambapo yanaanza kukulemea kuweza kuyadhibiti yale matatizo.
Naam. Problems zinaanzia hapo.
Mojawapo ni kwamba ni majukumu ambayo yanatarajiwa.
Naam.
Umeondoka nyumbani, umepatiwa listi ndefu, watakaniwa vitabu, huyu ameambiwa mwalimu wa madrasa anataka hivi, mwalimu wa skuli hii uniform imekuwa na shida, kitabu, kuna tripu inakuja, sawa eh?
Nyumba, rent.
Nyumba, renti, token imeisha. So haya yote unajaribu unaenda nayo, unapiga hesabu kwamba nitayafanya vipi, na watu wanakaa wanakusubiri, sawa eh? Kwa hiyo unapokuwa unaregea, unajaribu kufikiria kwamba sijafaulu mimi, kule ninakokwenda yale matatizo yako pale pale, kwa hiyo nitayafanya vipi? Kwa hiyo unajaribu kujizungumzia wewe binafsi kwanza, mazungumzo yako wewe kwa wewe, kwa sababu unajaribu kufikiria, unajiita mkutano.
Najiita mkutano.
Katika kujiita mkutano inakuwa mwisho unaanza kuzungumza na mikono na maashirio.
Kwa sababu ya realistic picha unayoiona wataka uitatue, lakini katika kutembea ndio unavyoitatua.
Katika kutembea unavyotatua, mpaka unaweza ukamgonga mtu hivi na mtu anakuwa ni mkali, kwa sababu ameshatoka katika mihangaiko, imefika jioni, anashindwa kwamba mimi nitafika vipi. Na changio kubwa ni kwamba ni upande wa kina mama, upande wa dada zetu, upande wa mama zetu, ni muhimu pia waelewe, kwa sababu huyu mtu ametoka kutarazaki, hakuna garantii kwamba ameweza kufaulu. Ukiangalia katika tarehe ilikuwa ni kwamba mtu amekwenda na anaombewa dua, anaelezewa kwamba lau kama utafanikiwa sawa, hukufanikiwa tunakukaribisha vile vile.
Njoo nyumbani.
Pale ambapo utakuwa umefanikiwa tutafanikisha, ikiwa imeshindikana then tutakuwa tunaangalia kwa pamoja. Lakini sasa hivi imewekwa ni kwamba ni jukumu lako, wewe si ndio mume? Kwa hiyo kama ni mume ni kwamba ufanye.
Tufanyie.
Kwa hiyo hata kama pengine huyu anakuwa na uwezo, lakini anakuwa na bana na kuangalia, kwa sababu wewe ndio kila kitu.
Ndio kila kitu.
Kwa hiyo hiyo inapelekea wanaume inakuwa inawaumiza. Umeelewa eh? Wanaume wanakuwa wanaumia, wanashindwa kwamba inakuwa ni vipi. Kwa hiyo inawapelekea wanaume wengi wanakuwa na fasad, wanaweka taswira ya kwamba kila kitu iko sawa.
Picha ya urongo. Lakini ukweli ya kila kitu kimeharibika.
Sasa hiyo ndio inapelekea kwamba unasikia kwamba fulani amejitoa uhai, fulani amejitoa uhai kwa sababu ameshindwa. Kwa hiyo tuna fursa fulani ni kwamba ukiangalia katika Uislamu, kwa sababu kuna imani ya dini, lakini kuna wengine pia inakuwa ile imani ya dini imetoka. Kwa hiyo mtu inakuwa inampelekea kwamba haya matatizo yamekuwa ni mingi, siwezi tena kuyahimili. Kwa hiyo mtu anaamua kwamba kuchukua majukumu ambayo sio sawa, because ile fakedi ambayo amekuwa nayo, kwa hiyo inakuwa inamuumiza,
Umekuwa nayo. Ndio utasema, ilikuwa yuko sawa kila siku tuko naye, yacheka, tuzungumza, lakini ameweka sura ya urongo.
ameweka sura ya urongo.
Na daktari.
Wengine wanaingilia katika mihadarati ili inakuwa ni kama coping mechanism.
Naam.
Akifika nyumbani analewa, baba yenu mwenyewe hajielewi, sawa tu tufanye. Sasa anaitumia inakuwa ni kama cover up, lakini sio kwamba anataka kutumia.